Juhudi.
Yes, mesdames et messieurs, bonsoir. Je suis votre humble serviteur, je m'appelle Joël. Je suis votre humble serviteur journaliste de DFTV. Ce soir, c'est choquant. Quand vous regardez derrière moi, plein d'eau, ça devient les lacs Tanganyika. C'est comme si les lacs Tanganyika a quitté l'endroit, il s'est déplacé. Vous regardez l'endroit où on savait très bien Safi Beach et port. Mais quand vous regardez avec cet endroit, elle est devenue vraiment impraticable. Vous constatez qu'il y a plusieurs choses qui sont abîmées, comme des endroits où on pourrait même jouer les théâtres, de musique. Maintenant, ce n'est plus le cas. Regardez, même des voitures pour passer, ça devient un problème. Et pour les piétons, tu es obligé d'enlever les pieds. Si tu n'enlèves pas les pieds, donc tu vas partir à la maison mouillé. Vous regardez, donc ici nous sommes au port de Bujumbura et au Safi Beach que vous connaissez souvent. Nous étions tout prêts pour vous présenter dans des émissions, des événements. Mais pour le moment, on ne sait pas. Mais auparavant, on nous a dit que l'eau était quelque part, mais l'eau continue toujours à quitter l'endroit et à pousser un peu. Nous espérons que peut-être à la fête des Eid Fitri, nous serons toujours là. On ne sait pas, mais nous espérons que peut-être ça sera un peu praticable. Mais pour le moment, avec ces situations qui est devenue vraiment délicate, on se demande qu'est-ce que nous devons faire. Mais selon les chercheurs, les géographes, ils ont dit peut-être à 50 ans, les lacs Tanganyika, il y a des fleuves, peuvent même pousser et aller en avant et continuer toujours à chercher autre endroit pour s'épanouir. C'est la raison pour laquelle je suis avec vous. Ne quittez pas sur notre micro. Vous allez voir beaucoup de choses. Vous serez tellement, tellement très surpris avec cette situation qui n'est pas du tout bonne. Mais c'est catastrophe, mesdames et messieurs. C'est catastrophe, c'est impraticable. Même des voitures, regardez les endroits. Auparavant, on passait ici à pied tôt, c'était difficile. Même les enfants passaient ici. Mais pour le moment, ce n'est plus le cas. L'eau a traversé, l'eau a débordé l'endroit. Regardez même les taxis vélos, ça devient tellement très compliqué. Mais on va voir le temps pour le demander dans la langue swahili. Qu'est-ce qui s'est passé? Comment ils pensent pour cet endroit qui est un peu impraticable ces derniers temps? DFTV est là et vous allez voir plusieurs endroits et vous-même, vous serez les témoins. Salama.
Salama.
Na kwa hii tukio ambayo inatokea mahali ambapo tulikuwa tukizoea Safi Beach au katika bandari kuu na maji yanakuwa hivi, mnajisikiaje au mnaombea serikali wasaidie nini?
Kwa hiyo sisi tunasikia mbaya sana kwa kuona maji yalitushambulia, na kenye tunaomba serikali, tunaomba itusaidie ili tuendelee na kazi zetu.
Maana hivi je, japokuwa mvua imekuwa nyingi, je, kazi mnapiga kama kawaida au kazi mumesimamisha kidogo hivi?
Kazi inaenda vibaya sababu ya maji na mvua iko. Sasa hatuna cha kusema tu, ila tu tunahuzunika tu.
Unahuzunika. Na wewe ulikuwa unafanyia kazi hapa?
Mimi niko nachuruza soda.
Unachuruza soda.
Biashara yangu ilikuwa soda.
Je, hivi kazi unaipiga kama kawaida au
Hivi naendeka mbaya sana sababu maji, mvua, na kingine hatuna watu wa kukuja kuuza soda. Hivi kazi inaendeka mbaya. Hata kama inaenda mbaya, lakini tunauza biashara kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo? Je, mmeshawahi kuona watu wa serikali wanakuja kuwahoji ili kuangalia nini ambao wanaweza wakawasaidia?
Waliwahi kuja huku, lakini hatuyapata nani jibu, hatuyapata jibu, lakini tunasubiri.
Jibu.
Lakini nawazia tu serikali kinawazia tu kutumika hapa, lakini tunasikia tu kwenye radio, lakini hatuyapata jibu ya mzuri.
Unajua kuna vitu ambavyo serikali inaweza ikasaidia kitu cha fasta fasta, lakini maji inakuwa vigumu sana. Lakini nafikiri kama serikali ni jukumu lake, iko nafikiria nini ambacho inaweza ikasaidia watu wake ili wazidi kuishi katika maisha kama ya kawaida kama ya zamani.
Serikali niliwahi kusikia kwenye radio ingine ilisema kwamba hivi watu watoke sababu maji yakishashambulia nyumba zao na vidudu vitakuja kubakula, inaomba tu watoke basipate matatizo ili walinde watu. Ndio kazi, hiyo kazi ndio ya serikali.
Sasa unafikiri kabisa ukitoka kama hauna pesa, nyumba yako imebebwa na maji, itakuwa virahisi kwako kupata nyumba nyingine mahali pa kuishi?
Unahuzunika sana, inakuwa ni shida sababu unatoka kwa nyumba yako na unahama na ujue kwenye unapokwenda na unatafutisha, lakini unahuzunika jua hauna cha kufanya, Unapokea hiyo hiyo tu.
Asante sana ndugu yangu na pole sana. Nafikiri serikali inatusikia na inatufata na itafanya kazi ili kufurahisha wananchi wa Burundi.
Ela, tunashukuru sana na nyinyi watangazaji mmekuja kutuangalia. Na mimi naitwa, jina langu naitwa Valentine.
Hivi unaitwa nani kwa jina lako? Asante sana.
Amen.
Nika yani walikuwa wakifanya biashara hapa, kazi kwa sasa hivi kazi haziko kama gisi zilivyokuwa zikifanyiwa, yani inakuwa ni huzuni mtupu, na tunasubiria. Na nikiangalia juu kabisa, hata hali ya hewa yenyewe sio nzuri, tunategemea labda inaweza kuwa tena vibaya zaidi, lakini tusubiri ili tuone matokeo, na tutakuwa kila sekunde na kila dakika ili kuwapatia makala yaliyokuwa sahihi na muda muhafaka wa kutangaza habari zetu za DFTV. Asanteni sana. Bwana, tuna mmiliki wa Safi Beach, tunataka tuambie tukio lilianza lini, na nasikia kabisa watu wanasema kama wanaandaa kuna show kubwa ambao wanataka ili siku ya Lahidi watu wazidi kuenjoy. Habari za kwako mheshimiwa?
Salama. Mi ni Papi, mmiliki wa Safi Beach. Kweli maji yalipanda kuanzia mwezi wa tatu, yalikuwa yalipanda yakapanda sana, lakini sasa hivi maji kutokana na hali yanaenda inabadilika kutokana na mvua, sasa inaanza kukatika. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kazi inarudia kuwa sawa, na ndio maana tumependa kuandaa show ya Laidi kwa sababu hapa Laidi ndio sehemu ya watu ambayo wanapenda, panawarahisishia na walikuwa wakiweza kupata Laidi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuweza kuandaa sehemu ambayo watu watafurahia Laidi.
Na huku tulikuwa tukiona maji yalikuwa mengi, lakini kwa sasa hivi tunaona panakuwa pakavu kabisa. Yaani watu wanaweza wakatia matumaini kabisa kama wataenjoy siku ile.
Kwa kweli tunawapa matumaini kwamba tuko tunajiandaa na Mungu atasaidia kama mmevyoona, kwa sababu hii sehemu yote ambayo tumesimama ilikuwa ni maji, lakini kwa kutokana na kazi ambazo tuko tunatumika, tuko tunajaribu kujiandaa kabisa ili hii sehemu tunafikiria kwamba Laidi itakuwa imeisha kuwa sawa.
Je, na kuhusiana na maji yako katika barabara yako karibu yako, serikali kuna neno fulani ambalo limeongea au imeshakuja kutembelea fasi hii?
Kutokana na maji ambayo yako kwa barabara ni kwa sababu misingi ambayo iko inapitisha maji kutoka katika mitaa ya Bujumbura imeziba kutokana na hii hali ya mvua. Kama nimevyowafahamisha, nawaambia kwamba mvua sasa imekatika, kwa hiyo watu wataanza kuzibua sasa mifereji ili maji yaweze kupita. Tunategemea kwamba kiasi ya wiki moja maji yatakuwa yameshaanza kwenda.
Asante sana. Mnasikia ni Laidi watu watakuja kuenjoy, kwa sababu hata ukiangalia fasi hii palikuwa pakijaa maji, lakini kwa sasa wanaenda wanasogea, wanatia mchanga na patakuwa pako sawa sana. Asante sana mheshimiwa.
Tunashukuru na nyie.
Asante sana. Na ndio maana nawaambia hali ndio hii, lakini mambo yanazidi kuendelea kuwa mazuri kidogo kufuatana na mvua inazidi kupungua, na tuna matumaini kama siku ya Lahidi tutakuja hapa kuenjoy, kuchukua soda ili kwa kushukuru kwa kuona tumemaliza Laidi vizuri, na watu wengine watakuja kufurahia ili kutoa stress zao hapa mahali pa ambapo pataendelea kuwa pazuri zaidi. Asante sana. DFTV iko kando yako, itazidi kukuonesha makala aliyokuwa sahihi. Joel Kasim.
DFTV. Tunda Juhudi.